Unamzungumziaje Mohamed Bajaber ambaye hakuonekana kwa muda mrefu na kikosi cha Simba, ambapo ilisemekana kwamba alifika Simba akiwa na majeruhi mechi yake ya kwanza na kufunga goli lake la kwanza? Unamzungumziaje Mohamed Bajaber ndani ya Msimbazi?
Mohamed Bajaber anakuja Simba, ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari walishaimbwa sana. Kwanza ujio wake, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na dili nyingi sana NBC Premier League, basi ni miongoni na Mohamed Bajaber ni miongoni mwao. Dar es Salaam Young Africans walianza kwa Mohamed Bajaber, lakini Dar es Salaam Young Africans hawakufanikiwa kumchukua Mohamed Bajaber. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo naviona Mohamed Bajaber kama alihusishwa na vilabu viwili vikubwa na kilabu kimojawapo kikamchukua, basi moja kwa moja amini ya kwamba ni mmoja wa wachezaji ambao tayari kuna kitu ambacho walikuwa nacho. Mohamed Bajaber yupo na polisi ya Kenya dhidi ya kocha Etienne Ndayiragije, miongoni mwa makocha ambao wameifundisha timu ya taifa ya Taifa Stars. Amepita pale, lakini pia amepita vilabu vikubwa kwenye ligi yetu ya NBC Premier League. Kwa hiyo unauona Mohamed Bajaber ni mchezaji ambaye tayari aliimbwa kabla hajaja na hajafanya kile alichokifanya kwenye mechi dhidi ya Mbeya City. Nafasi ya namba kwenye kikosi cha Simba kwa Mohamed Bajaber, hii inategemeana na kocha ataamua kumtumia vipi Mohamed Bajaber. Uzuri wa Mohamed Bajaber akiwa na polisi ya Kenya, alikuwa na uwezo wa kutumia alikuwa na uwezo wa kutumika kwenye nafasi nne ndani ya uwanja. Yaani winga namba 11, winga namba 10 na winga namba 7, lakini pia alikuwa na uwezo wa kutumika kama mchezaji namba 10, lakini pia alikuwa na uwezo wa kutumika kama mchezaji namba 8. Sasa kwenye kikosi cha Simba kuna kina Alassane Maodo Kante, hapo kwenye 10 kuna Neo Maema, lakini pia kuna Jean Charles Ahoua. Je, ataingia vipi kwenye kikosi? Hii inategemeana na mwalimu ambaye huenda akawa ni Suleiman Matola, labda ataachiwa timu, au mwalimu mpya atakayekuja. Kama atakuja mwalimu mpya, basi kwa Mohamed Bajaber itakuwa ni surprise, kwa sababu atatakiwa aonyeshe kile alichonacho ili kumfanya yule mwalimu aliyekuja kuwaona hawa ambao waliopo ni watu ambao ni wa kawaida, kwa sababu yule mwalimu atakayekuja atakuja moja kwa moja kuangalia wachezaji wote ndani ya Simba, tofauti na walimu ambao wapo sasa hivi. Ukimwangalia Suleiman Matola anajua kabisa kwamba Mohamed Bajaber madhaifu yake alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa na majeruhi, lakini atakapokuja kocha mpya, atakapoingia kwenye kikosi moja kwa moja, ataangalia ubora wa mchezaji mmoja mmoja kuanzia kwenye mazoezi. Kwa Mohamed Bajaber, kama uwepo wake wa upatikanaji wa nafasi unategemeana na nini kitaamuliwa ndani ya mazoezi. Kufunga goli kwenye mechi moja, tumeshaona wachezaji wengi wakiscore kwenye mchezo wao wa kwanza, lakini kuna kile ambacho alichokuwa nakitegemea mashabiki baada ya kufanya vile hawakuweza kufanya. Kwa kuna kitu kinaitwa mwendelezo. Je, umefanya vile, unaweza ukawa na mwendelezo? Sasa Mohamed Bajaber kama ameamua kufanya, amefanya vile kwenye Mbeya City, mashabiki wa Simba kuna kitu wanakihitaji, basi wanakihitaji ni mwendelezo. Je, atafanya vile ambavyo amefanya kwenye mechi ya Mbeya City? Mohamed Bajaber hicho ndo kitu ambacho anatakiwa akifanye. Leandre Essomba Onana Somba Somba alicheza mchezo wa kwanza akiwa na Simba Sport Club kwenye mechi ya Simba Day dhidi ya Power Dynamos. Alifunga goli ambalo kila mmoja lilimfanya mtaani kote wa mwimbe Leandre Essomba Onana, yani kila mmoja ni Onana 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 Onana. Lakini alipokuja kwenye NBC Premier League kuna vitu ambavyo aliwanyima mashabiki wa Simba mpaka alipokuja tena kuonekana kwenye mchezo dhidi ya Wydad Casablanca ambao aliscore magoli mawili. Kwa hiyo Joshua Mutale Budo naye ni hivyo hivyo, alipokuja kwenye mechi ya kwanza, alipotambulishwa na Simba alionyesha high performance, lakini baadaye alikuja kuonyesha low performance kwenye mechi zilizofuata mpaka akaja kuonekana kwenye mchezo dhidi ya RS Berkane pamoja na Stellenbosch. Kwa hiyo mchezaji, kuna kitu kinaitwa mwendelezo na kuna mapito ambayo wachezaji huwa wanayapitia. Kama Bajaber ataendeleza kile alichokifanya, basi kuna watu watakaa kumsubiria Bajaber akiwa anaanza.